Ye. Liwalo na liwe leo nimekuwa mwanangu. Leo niko kipande cha Ununio. Njoo cheki mavideo, njoo cheki kazi, kazi ni moto, wana wanashinda kila siku. Michongo ni mingi hapa mjini, usilale mwanangu, au sio? Leo ndo tunafungua mlango sasa. Tuko kwenye baba shop moja ya Kinyamwezi kwa JOZEE Mnyama. Namba wanaisoma wanangu, au sio? Njoo nifuate. Oya, kama kawa.
Fresh mwanangu, kama vipi kitani?
Fresh. Ya. Leo niko kitaa cha Ununio, tunapiga mastori na wana, tuko na mwanangu mmoja hivi Mnyamwezi, anavimba amepoa kwenye baba shop ya Kinyamwezi, kipande cha Ununio. Oya, njoo maisha, njoo maisha, tuko live. Oya mwanangu. Oya, kuna watu mwanangu wanakuangalia, wanatamani kujua, si unajua? Na kazi unayofanya na unapatikana wapi, si unajua?
Yeah.
Uko live, hii ni Kitaa TV, nimekutembelea leo, si unajua? Kwa hiyo tuna mastori mengi inabidi tupige. Jina lako nani?
Mimi naitwa JOZEE Barbershop.
Naitwa JOZEE.
Yeah.
JOZEE ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Ununio.
Mtaa wa Ununio.
Yeah.
Aha. Sasa kuna wana wanatamani kujua jina lako na sana na nini mazingira ya kazi unayofanya na kazi yako unayofanya unaifanya vipi, yani una weledi gani, si unajua?
Kazi kama kazi, kazi zina changamoto, lakini inatakiwa jinsi unavyofanya kazi ni namna gani, kwamba jana nilikuwa vipi, leo nimekuwa vipi. Inatakiwa nawe unajifunza kupitia akili yako kwamba jana niliharibu, leo nitabidi ni kazi zaidi.
Kwa kazi yako kabisa ni kinyozi, ndio?
Yeah, mi kazi yangu ni kinyozi.
Sasa ofisi yako inapokea kuanzia kiasi cha shilingi ngapi ili ufanye kazi?
Inategemea kama Mungu amebless, inategemea. Unaweza ukapiga zaidi, muda mwingine ndo kama hivyo unafunga unaenda kuhesabu kenchi.
Lakini si ile budget umepanga kwamba wewe yani mimi bila kazi sifanyi kazi, mwanangu, unaona kama unanisumbua.
Mi bila 3,000 naona kama vile yani hujanitendea haki, lakini kama ukijitusuka nipa shilingi 2,000 sawa, takusaidia jinsi ulivyokuja.
Si unajua kuna wale wana wa kitaa wanakukubali, wanakubali kazi yako, wanatamani kunyoa kwenye saluni yako na nini. Sasa wale unawasaidia vipi kwa mfano?
Yeah, wale inategemea jinsi alivyokuja amejipanga. Inabidi mimi akiingia nimuulize umejipanga vipi?
Ah.
Yeah.
Sasa una mke?
Yeah, ninaye.
Ah, sasa una mke umesema.
Yeah.
Unamfanyia watoto wangapi?
Ana mtoto mmoja.
Simu yako unaweka password?
Hapana, sijaweka.
Kwa nini?
Najiamini pia.
Shemeji nyumbani akishika.
Anashika fresh, hakuna tatizo lolote, anashika fresh.
Unajua kuna yale mapenzi mapya nini, unashtukia wewe unaenda kuoga nini, unakuta ametuma message, ushaongea na shemeji, si unajua?
Ah, hapana, hizo hapana. Sifagilia hizo kitu.
Unashabikia muziki?
Ah, muziki nashabikia, yeah.
Ni msanii gani hapa Bongo unamkubali?
Ah, bro, sinajulikana bwana Mondi.
Mondi.
Yeah.
Sawa, Mondi ana nyimbo nyingi, si unajua toka enzi hizo na akamwambie, si unajua? Mpaka sasa hivi ana magoma kibao. Ni ngoma gani unaikubali?
Mimi yani nikikumbuka toka anze, yani nyimbo ambayo naishabikia sana, Kosa Langu.
Oya mwanangu, tusicheze mbali mwanangu, mimi naomba mistari mitatu ya Kosa Langu.
Yani neno la kwanza sio kwamba nyimbo si nyimbo naishabikia sana, lakini of course yes, siwezi kuimba mwanzo mwisho, ila tu anaposema kwamba hivi kosa langu, kosa langu kama kunikimbia, inauma, yani inauma, inasikitisha. Ndio maana nikisikiliza ile nyimbo basi.
Inaonekana mwanangu ushakimbiwa sana kwenye mapenzi.
Hapana, hapana. Mapenzi ya nyimbo na mapenzi ya kihalisia inabaki kuwa halisia, sio maisha halisia.
Hivi kwa Dar es Salaam sehemu gani unatamani kuishi? Yaani ukiiona mwanangu, yani wewe mwanangu yani unatamani sana.
Naitamani Bunju, lakini sidhani kama itatokea.
Mbona? Wiki na siku ngapi?
Wiki ni siku 7.
Umesema unaitwa nani?
JOZEE Barbershop.
Jose.
JOZEE.
JOZEE. JOZEE ina herufi ngapi jina lako? Sema mitatu.
Ina herufi 4.
JOZEE herufi nne.
Ina herufi 4.
Oh, watakosoa wadau na uangalia, sio mimi. Kwa hiyo herufi nne JOZEE.
JOZEE, yani J O alafu Z
Ina herufi nne. Hesabu mwenyewe, nakupa hesabu.
4.
Hesabu.
Ah, tano.
Oya, tuko live mwanangu na JOZEE hapa mwanangu, upande wa kipande cha Ununio shule. Ukifika hapo unaweza kucheck kama toka nini chama, unaweza kuangalia mkono wako wa kushoto, si ndio?
Yeah.
Aha, ukaona ofisi imepoa kinoma, kuna baa pale, misosi ile mishikaki ipo inapatikana. Enjoy maisha mwanangu wa JOZEE. Mimi nakuachia mwanangu mic ushare na wana, si ndio?
Yeah.